Hivyo Mungu anapokufanikisha zaidi, nazitengeneza kidogo. Mungu anapokufanikisha, anakufanikisha ili uzidi kusaidia na wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiseme sasa hata sasa hii nafanikiwa nikuje. Mungu anakufanikisha ili uzidi kusaidia na wengine. Anasema kwamba he multiplies it for the benefit of others. Ili uweze kusaidia, uweze kuwa baraka. Mungu anakubarikisha ili uweze kuwa baraka kwa wengine. Hautapeana leso yako alafu Mungu akuache hivyo hivyo. Mungu atafungua njia zingine, na usimpangie Mungu zile njia, maana tuko na mawazo machafu ya kutaka kuona vile wewe unavyotaka ndio ati Mungu akubariki kwa njia hiyo. Mungu ako na njia nyingi za kuweza kukubariki. Haleluya. Mungu anaweza kukubariki na amani na kibali, yani kwako hakuna magonjwa, hakuna nini. Hiyo ni njia Mungu ambaye amekubariki, maana hakuna shilingi yako itatoka na kwenda wapi? Hospitali. Kwa hivyo usiseme kwamba oh, nimebariki sasa mimi sioni, oh, nilikuwa nataka nione labda nimeletewa pea tatu ama pea nne, sasa nimepeana leso na Mungu. Je, Mungu amekufanikisha kwa mambo mangapi? Usimlimiti Mungu. Nikiweka akili zangu kwamba nikienda kwa Pastor James hapo ndo nitasaidika, nimefunga milango ile mingine yote Mungu alikuwa anataka kunibariki nayo. Labda Mungu alikuwa anataka aguse yule, aguse yule, aguse yule, lakini kwa sababu nimeweka imani yangu, nia yangu, mawazo yangu yote kwamba nikienda kwa Pastor James nitapata pakiti ya unga, hiyo pakiti ya unga ndio nitapata. Lakini ukimtumainia Mungu, umtegemee Mungu na uombe kwa Mungu, sasa Mungu atagusa Pastor James, aguse Pastor Alson, aguse mzee wetu George, aguse Mama Salama. Unapata hata kwa hii inaingia, unasikia message duduli duduli, ukiangalia kanjero ndio wako, ukiangalia huku mwingine, maana umemgusa Mungu, alafu Mungu anagusa. Lakini mara nyingi wanadamu tunataka kugusa wanadamu.